Sielewi by the way. Sasa nimekuuliza hiyo swali.
Hizi message ni za nani?
Sina Zara.
Mnadetiana na huyu mwanamke
Hapana.
Are you a lesbian?
No.
ama wewe ni lesbian?
You by the way sija understand.
Juu huyu ni dem, Sara, Sara na wewe, Sara na Fei.
Babe, hapa hivi Njeri alikuwa ameniomba simu. So walikuwa wameet na nani?
But hii si anaita tu jina yako Fei.
Na huyu anakuita tu Fei.
Anakuita tu Fei.
Alafu pia unamreplya Sara sijui babe, unamuita hadi babe. Dem mwenzako. Wewe ni lesbian.
Hapana.
Venye tumepanga wedding next month. Unajua nimetumia do ngapi?
Mingi.
Cheki bro. Venye tumepatana na hapa, enyewe sikujui. Lakini nimespend a lot of money. Nimekopa do. Juu ya hii wedding yenye tuko nayo. Alafu sasa hii dem anakuja anafanya hivi. Mke wangu anafanyaje?
Mimi nikisikianga story ya wedding I know ni pesa. That's why umesikia ni before nisome nimemwambia tu. Ni poa, hufai kungoja mtu atumie, ni poa umwambie tu before aanze kuspend.
Sasa ungeniambia mapema. Sasa mimi nitafanya nini? Nime 2.5 zote.
Wedding yako ilikuwa ya pesa budget ya ngapi?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Kidogo.
Yes.
Ni aje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi naitwa Thompson na mimi ni content creator.
Ndio.
Nilikuwa naomba usaidizi fulani tu kidogo tu hapa hivi.
Kama gani?
Nilikuwa natafuta ka vacant hivi na nimeangalia kwa hizi manyumba naona zote zimejaa, naambiwa kuna vacant. Sasa sijui unaweza jua hii area mahali naweza pata ka vacant.
Wapi hapa hivi ama wapi?
Nimeangalia hapa, nimeangalia pale, natafuta ka one bedroom.
Sawa, umejaribu hapo?
Hapo pia nimeangalia nikaambiwa hakuna. Ya sijui unaweza jua mahali popote tu nionyeshe.
Labda huko chini ndio nilikuwa naona watu kama wana mama.
Na huko chini.
Na huko chini.
Okay.
Pia huko kumejengwa jengwa, kuna nyumba mpya mpya huko.
Oh, unafikiria wanaweza kuwa na charge pesa ngapi hivi?
One bedroom. One bedroom huko ni kama 8K.
8K. Ka spacious.
Eka spacious.
Ni kubwa. Okay.
Ngiri 8 iko na kila kitu.
Ha. Maji nini?
Maji iko, stima, kila kitu.
Iko hiyo ngiri nani iko kwa maji ama maji kando?
Hiyo ni ngiri 8 tu iko fixed, lakini maji ni kando. Maji si unalipa.
Oh. Oh, maji ni mita.
Ya maji ni ya mita.
Oh, hata hiyo nilikuwa nataka. Stima ni?
Stima ni token.
Ni token. Ah, na huku mahali mnaenda, ulikuwa unaenda wapi huku?
Huku tunaenda center kidogo.
Okay. Na huyu ni sister yako ama?
Huyu ni mama watoto.
Ah, huyu ni bibi yako?
Yeah, huyu ni mama watoto. Ndio.
Mambo vipi?
Poa sana.
Au uko na bibi mrembo?
Ndio, asante.
So, mimi by the way, acha nikwambie tu ukweli. Mimi hata si nyumba nilikuwa natafuta.
Yes.
Nilikuwa nimekaa hapa hivi, vile nimwambia mimi naitwa Thompson, mimi ni content creator. Nafanya kwa kampuni inaitwa PASTA SHOW. So, yeah, so sisi huwa tuna kazi yetu inakuwa tunatafuta couple, tunaongea kidogo, tunawauliza maswali 1 2 3, wakitujibu vizuri, tunawapatia ka 30,000.
Pastor Show. Oh.
Yeah, that's why niliona mkitoka huko by the way, nikaona ai inaweza kuwa ni couple. So hiyo ya kuitisha nyumba ilikuwa tu niwasimamishe, ya kuwasimamisha ili unajua ningekwambia tu kidogo nyinyi couple, unajua ungeanza ku nini.
Ilikuwa tu ni njia tu. Ningekushuku vibaya.
Exactly.
Ndio.
So that's why nimekuwa hivyo, so tunatafuta tu saidizi kidogo tu.
Ndio.
Tuongee kidogo, at least nikifeel mmejibu maswali zangu vizuri, mimi nawapatia ka 30,000.
Sasa ni mimi peke yangu ama huyu atasonga kando?
Ah, ni wewe na bibi yako tu.
Oh, tuko wawili.
Si unajua wanasemanga mkiwa wawili nyinyi ni mtu mmoja.
Hiyo ni kweli.
Exactly.
30 30.
15 15.
Oh.
Yeah, 15 15. So in total inakujanga 30,000. Exactly. On top of that, ukitufurahisha sana bado tutakuzawadi ka ng'ombe 6 ya kupeleka mahari.
Ng'ombe sita.
Hiyo itakuwa sawa beba.
Bado tunazawadingi mtu hiyo ng'ombe sita juu unajua bado tunakuanga na project nyingine yenye tunakuwa tumejitokeza tunatafuta wale watu wako kwa ndoa na bado hawajapeleka mahari. So kama hujapeleka, unajua mtu apeleka anakosanga kupeleka mahari si kwa kupenda, ni juu ya mfuko venye iko.
Siku kupenda. Ni kweli.
So kama tuna feel umejibu maswali vizuri na uko willing kupeleka mahari, tunakuzawadi hiyo 30,000 na tunakupea ng'ombe sita na tunakupeleka.
Hiyo ni kweli.
Exactly.
Sio mbaya.
Yeah, so sijui kama mnaweza nipea time yenu tu kidogo tuongee na nyinyi.
Na kwa hiyo ng'ombe sita unatupea ng'ombe ama pesa?
Kama dakika ngapi?
Ni sasa ni wewe utatuambia kama unataka ng'ombe in form of asset or liability. Ni wewe utuambie sasa.
Babe, iko sawa.
Yeah.
Iko sawa. Unakubalika?
Unakubalika. So kama tusimame hapa tutoke kwa njia, watu wasitusumbue sana. Kama tusimame tu na hapa hivi. Kama tu tusimame na hapa. Kuja tu hapa hivi. So kuna kitu pia sijawaambia.
Ndio.
Si niliwaambia mimi ni content creator.
Yes.
Na ukiangalia pale ile kitu unaona pale ni kamera. So ile kamera ni kamera yetu. So tunapenda kuuliza mtu before tuanze kurecord kama uko comfortable nayo.
Ndio.
Juu unajua pia unaweza tu kurecord mtu na uko hujamuuliza.
Lazima umuulize.
Exactly. Kuna watu watakangi kamera.
Si tuko sawa ama unaogopa?
Uko sawa?
Iko sawa.
Uko sawa?
Ako sawa.
Unaweza anza kurekodi mkubwa. Wako chonjo. So inaitwa mic. So acha nikuwekea hapa, at least ukiongea ule jamaa anaweza kukusikia. Si ndio?
Oh.
Unajua pia tumeongea sana, nimeongea kama tarubeta na hata tujajuana majina.
Ndio. Iko sawa.
Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Sam.
Sam.
Yeah.
Aha. Pia kwa anaitwa nani?
Naitwa Fei.
Wow, Sam na Fei.
Sam na Fei. Jina fupi fupi.
Hiyo jina iko poa sana. Hiyo jina ya Fei imenikumbusha mbali sana.
Wapi huko tena?
Fei. Siwezi taka kuongelelea hiyo story.
Long, long story.
Hey, Mafei. Hey, Mafei. I hope wewe si Fei kama wengine. Mafei venye tunawajua, walinipiga big character development na Fei, mtu anaitwa Fei.
Oh.
So nikisikianga hiyo jina ya Fei naonanga tu naingizianga tu kauoga.
Unakumbuka mbali.
Nakumbuka mbali jina ya Fei. Ndoa miaka ngapi?
Ndoa yetu ni ya miaka 7.
Miaka 7.
Yeah.
Yeah, mmekaa by the way.
Tuna plan za kufanya harusi.
Na tunapanga kufanya harusi.
Mnataka kufanya harusi mkishakaa pamoja?
Hii harusi imeshapangwa.
Ama yenyu ilikuwa tu ile yenye si harusi ndio ile ya kutoa hadi mahari once, fanya harusi mara moja.
Ushatoa mahari.
Hii tushatoa mahari, sasa ni harusi ilikuwa ifanyike.
Kwa miaka 7 bro unang'ang'ana.
Tumeishi tukikaa tu naye hivyo kwa miaka 7.
Hey. Wow, mnakaa pamoja.
Yes.
Tunakaa pamoja.
Wow. So harusi mna plan kuifanya lini?
December.
December.
Yes.
December ambayo ni next month.
Yeah.
Yeah, next month.
Sijui tuko November.
Tarehe 23 Disemba.
Yes.
Yeah.
Yes.
Tarehe 23 Disemba. Bro, unaona hata ni mzuri nikupee chance basi tu walike watu kwa harusi yako bro.
Isha
Isikue tu basi hii harusi ni wewe kivyako tu ama si ya watu wengi.
karibuni, nimealika watu wengi sana.
Karibuni.
Situmie, acha nikupee chance ile kamera. Ongea na watu ualike, at least wakaribishe kwa harusi yako.
Nimealika ndio. Karibuni kwa harusi. Harusi yangu ni tarehe 23 mwezi huu, mwezi ujao. Nimealika watu wengi, bado nazidi kualika.
Okay. Wow.
Wakaribie tu.
Wow. Nimependa hata nikae hata hapa katikati yenu.
Ndio.
Juu nimesikia harusi, napendanga sana wedding. Napendanga juu it's my dream to do a wedding.
Oh, nakaribisha kila mtu.
Yeah. Okay. So kwa hii miaka 7 ni nini hiyo imekufanya ukafeel huu bibi yako lazima umfanyie harusi na mshakaa pamoja?
Hii bibi yangu alinivumilia kwa mengi. Ndio maana imebidi nikae naye pamoja tufanye harusi. Tukaelewana kila kitu. Wazazi wake wanajua harusi ni tarehe 23. Ndio hivyo sasa.
Wow. Nini unafanyia mzee yenyewe hadi mzee ameona? By the way, ni rare nisikie mtu wameshakaa pamoja wanaplan harusi. Ni nini hiyo wewe ulifanyia mzee wako hadi akaona tu?
Ni vitu mingi amenifanyia na watoto. Tumetoka mbali.
Mko na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wow. Hey, bro umemkimbiza.
Si sana. Sasa unajua unaharakisha haraka haraka.
Aha, ufunge mambo.
Unaharakisha ndo anze kulea.
Okay.
So unapenda mzee wako juu ya nini na nini, amekufanyia nini na nini?
Kwa huyu mzee wangu nampenda, ako na roho ya kumpenda mtu ya ukweli. Sijai mpata na makosa. Hivi sasa tukikosana hivi kidogo, huwa yeye ana apologize.
Okay.
Nampenda hivi.
Nikiuliza how did you meet? How did you meet guys? Mlipatana aje? Kama unaweza kumbuka. Hata nisikie kwa msichana. Unajua wasichana ndo wanakuanga na hizo memories.
Kweli.
Sisi wanaume unajua.
Hawa wanafikiria haraka.
Sisi wanaume unajua tutaanza kuona aibu. According to how did you meet?
Siku ya kwanza kimuonanga yeye ilikuwa online, tulimeet online by the way, Facebook. Yeah.
Facebook.
Yeah.
But you were the one kuni DM.
Au kuogopa bro mambo na Facebook? Unajua Facebook venye inafanya watu vibaya.
Ni kweli.
Wewe kuogopa.
Mimi nilijiamini, juu nilikuwa nishampenda tayari mtandaoni.
Umependa bila kuona, umeona tu picha.
Sijamuona. Niliona tu huyu atanifaa.
Unajua maybe au kuogopa maybe ni mwanaume amepost picha ya dem.
Hapana, nilimfuatilia sana.
Okay.
So venye alini text kwa Facebook, akani DM, akaniuliza, tukaanza kuromance kidogo. Akaniambia tunaweza plan to meet. Nikamwambia it's okay, but my parents wako strict. Hapo kwa kutoka juu nilimuuliza ka distance place kenye anaishi na place kenye tunaishi ni ka distance. So nikamwambia hapo hivi itakuwa ngumu kwa wazazi. Akaniambia plan one weekend tunaweza meet. Hapo sasa nikajaribu kupanga wazazi kuwa naenda wapi, naenda town. Ndo akanitumia fare kila kitu, tukaenda kumeet. Hiyo siku ya kwanza tukaanza kuongea, tukaagree hivi hivi. Hivyo ndo venye relationship yetu ilianza.
Okay.
Yeah.
Bro, siku ya kwanza ulisalimiana ama siku ya kwanza ulijiheshimu kama mwanaume?
Siku ya kwanza sikutaka kuharakisha mambo. Pia angenibeba vibaya.
Okay.
Nilimpatia time yake tu.
Unajua wanaume siku hizi tunajuanga the moment wamemeet. Na au kuogopa hii mambo ya kwenda kumeet, au kuogopa juu.
Kudate online hapo sasa nilikuwa na wasiwasi.
Unajua online ukisikia mtu anakuambia can we meet, is either unapiga tu ile scenario tumekuwa nazo huko nyuma za kuua watu, wasichana kuuliwa, unapata walimeet kwa 10 Tinder, wameenda wameuliwa, au kuwa na hiyo maybe
Ni kweli.
Hapana, kwa hiyo course for that long time kenye tuliongea kwa online, nikaona mtu ako serious.
niko 50-50.
So sikuwa na wasiwasi.
Ulijua aje ako serious? Hebu tuambie pia sisi at least wasichana wengine pia wajue mwanaume ako serious anakaanga aje.
Hapo kwa kuni DM venye tuliongea na yeye kwa online, tukaongea kidogo hadi ikafika point like ananitisha namba, WhatsApp number, nikampea namba, tukaongea na yeye kwa WhatsApp. So like tulikuwa tumeshaonana kwa online tu, video call nini vitu kama hizo. Hapo akaanza kuna zile zenye anakuambia leo babe nataka nikusurprise hivi na hivi, anakutumia do. Hapo nikaona ako serious. Yeah.
So pesa ndio ilifanya ukaona kuwa serious.
Kidogo na venye ako caring.
Kutumiwa pesa. Eh?
Yani anakaa loving person.
Aha. Bro, unajua by the way wanasema ukiona mtu anadate kwa online ni mtu ana take risk.
Ni kweli.
Ah, wewe nini ilikufanya uamue ku take this risk? Hauku feel maybe hata maybe hiyo picha alipost pale ndio unajua uliona picha, maybe huku feel hiyo picha amepost pale ni edited picture.
Yeah, picha niliona. Nilijaribu kufuatilia kwa undani. Ikafika wakati vile nilimuitisha namba yake ya WhatsApp, nikajaribu hizo video call nimuone kama ni yeye kweli. Kweli kupiga nakuta ni yeye. Nikaona alishika.
Alishika.
Kuangalia picha yake ni yeye. Nikaona yenyewe huyu ni yeye.
Ushampeleka nyumbani, wazazi wali react aje time ulimpeleka nyumbani? Mamako ali react aje time alisikia hiyo story ya ulimeet na msichana Facebook? Ama kumwambia?
Mamangu sikumwambia. Najua mimi niko free na babangu.
Oh, so uliambia babako akasema aje?
Sasa niliambia tu daddy. Daddy alicheka tu akasema ni sawa.
Okay.
Wewe jua venye utafanya. Hivyo ndivyo aliniambia.
Ah. So venye ulimpeleka home, what was the reaction? What was the reaction ya mother-in-law kukuona?
Alifurahia. Yeah.
Wakukuwa na ile issue, oh, sisi hatutaki huyu eh.
Nini? Shida ni sisters in laws. Walikuwa wameanza kuniangalia vibaya nini, but sikujali as long as tu napendwa.
Aha.
Nilifocus na wazazi wake na yeye.
So sisters in law ndio wako na shida na wewe?
Sikutaka kujua sisters in laws.
Walikuwa na shida naye wakati huo.
Hapana. Ni venye nimemsikia ni hata saa hii. Ni hata saa hii inamaanisha hata hiyo wedding niko sure watakuja kweli.
Hata sasa hii
Atakuja.
watakuja.
Uliwalika?
Yes.
Wali.
Si lazima.
Ukiwaongelesha huwa anakujibu ama huwa
Moja ndio tunaelewana na yeye kidogo.
Kidogo. Kwa hivyo ni ile yenye wanakuongelesha tu juu ushakuja.
But si sana. Eh. But sina shida na hiyo. Hata ukikataa kukuja, as long as tu wazazi wamekubali.
Lakini unajua by the way, ni kitu mzuri sana ukiona ukikatiliwa sometimes. Unajua kwa nini? The moment utaenda mahali upate, na hii napenda kuambia ngata watu wangu. The moment utaenda mahali upate mama hana shida, baba hana shida, sister in law zao hana shida, aunties hana shida, like umekaribishwa tu. Jua kenye umeolekea iko na shida. So unadanganywa ndio usifanye nini? Usitoroke.
Kweli kweli.
Lakini ukiona kuna mtu ako na wivu na wewe ni nini, jua mwenye umeolekea ni kidole. Si ni kweli? Do you regret maybe ku get in marriage?
Na huyu.
Maybe in this marriage, sahi si you are a family.
Yeah, ni family.
Do you regret to have a family? Unajua by the lifestyle ukiwa bachelor ni very different na venye ukiwa na family.
Ni kweli.
Do you regret maybe to have this family?
Hapana. Si regret.
Do you see the difference anywhere?
Difference iko.
Kama gani?
Amenilinda poa, na hata ukiniangalia, yani hata kitambi inakuja na
Naona hadi kitambi inakuja. Ulimpata na hii kitambi ama ni wewe umeite?
Hapana.
Okay.
Sasa ni hivyo tu, amenilinda poa hadi kwa ufupi. Ndio maana nampenda.
Wow.
Ndio.
What was about her mother? Her mother alikufurahia ama alisema ai kijana inakaa gaidi?
Madhake. Madhake
Ameniambia wazazi wake walikuwa strict.
wakati huo. Ndio, saa walikuwa strict, lakini baadaye ilikuja tu wakakubali tu. Kama mmependana nyinyi, hayo ni yenu.
I hope haikuwa ile ya kumhepesha. Juu mimi najijua, tunajua wanaume ni wale wa kuhepesha, unakuja kikichwa ngumu.
Hapana. Hapana.
I hope hukufanya hivyo, si ndio? Okay. So mimi hata niliambia sitachukua much of your time. Juu tukianza kupiga story tutapiga hadi kesho.
Ni kweli.
Nataka niwazawadi hii 30,000. Juu mshajibu maswali zangu zenye niliwauliza. Sawa sawa. But before niwapei pesa kuna kitu huwa tuna confirm. Unajua pesa ndio huwa msingi ya kila kitu.
Kweli.
Pesa ni maua, ni sabuni ya roho, lakini tena pesa ni nini? Shetani.
Kabisa.
Si ni kweli?
Kweli.
Hakuna haja niwapei pesa tena ikue like hii pesa ndio msingi ya hii ndoa yenyu kufanya nini? Kuvunjika.
Kuvunjika.
Tunaelewana? Unajua maybe tuseme uko na ka msichana mwingine maybe tofauti na bibi yako. Nikikupea hii pesa, si utaanza kukula na ule. Si ni kweli?
Ni kweli.
Nikikupea hii pesa na uko na boyfriend yako mwingine, si atakuwa anakuambia, "Hey babe, niko vibaya, so nitumie kadhao." Na unamtumia. Si ni kweli? So na hiyo sio kitu poa. Hiyo pesa inamaanisha haijawasaidia. Si ni kweli? So tunataka tuhakikishe hii pesa tunawapea iwasaidie.
Ni kweli.
Tumeelewana?
Yes.
Tumeelewana.
Before tuwapee pesa, tunataka kuhakikisha kitu moja. If you guys you are loyal. Kama kwa hii ndoa ni yeye tu uko na yeye. Hii ndoa ni bwanako tu ndio wako.
Yeah.
Nyinyi ni waaminifu kwa hii ndoa yenu. Tukishahakikisha tu hiyo, mimi nawapatia hii pesa.
Hakuna shida.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Huwa tunahakikisha hivi. Najua mtajiuliza hiyo swali. Unajua siwezi sahi sikujui na unijui. Si ni kweli?
Kweli, kweli.
Saa hii ukianza kuniambia oh, sisi ni tunaaminiana, unajua kila mtu atasema tu hivyo juu amesikia pesa.
Ni kweli.
Si ndio? So huwa tunahakikisha kupitia simu.
Oh, simu zetu.
Simu zenu. Unajua kila kitu ni technology.
Kabisa.
Sasa hii nikitaka kujua venye mlichat na bibi yako mkimeet pale Facebook, kama u delete messages, si nitaona tu.
Utaona.
Exactly. So hiyo ndio kitu tunaangalianga. Tunaangalianga kama simu yako inaweza kuwa na any love messages yenye si za bibi zako. Kama ni ya bibi yako ni sawa. Lakini tukipata si bibi yako ni msichana mwingine, then mambo ya pesa huwa tuna cancel.
Mna cancel.
Exactly. How do you see that?
Sio vibaya.
Uko sawa.
Tuko tu sawa.
Uko sawa? So nisaidieni simu zenu basi. Nitolee tu password yako pia unitolee password. Wow. For 7 good years.
Ndio hiyo.
Wow. Saidia tu. Very good. Nianze na simu ya nani?
Anza na yangu.
Uko sure nianze na yake?
Sawa, haina shida. Uko sawa.
Ni nani unapenda kuongea naye sana kwa hii simu?
Napenda kuongea na mke wangu, napenda kuongea na mama yangu.
Okay. Umesave aje bibi yako kwa simu?
Nimsave tu jina lake.
Umemsave jina lake?
Fei.
Fei.
Babe, surely.
Yeah. Sasa hiyo ndo jina yako babe. Nimemsave hivyo.
Nisaidie namba yako tu confirm. 07 08.
08 223.
Aya, achia hapo 223. By the way amekusave Fei. Fei.
Nitabadilisha.
Fei. Fei. Ndio hiyo.
Babe, surely.
Fei. Umeona? Wewe ushiki simu kwani?
Sina shikanga sometime.
Haujaiona venye amekusave.
Hapana.
Una feel bibi yako amekasirika juu ya hiyo?
Nikaa amekasirika, nitabadilisha. Bebu nitabadilisha.
Sawa tu.
Lakini mbona umuite babe na umemsave Fei by the way?
Itabidi nibadilishe. Na utabadilisha wewe.
Ama umemsave hivyo juu kuna watu wengine hapa hutaki wagundue uko na
Labda.
Sina mtu.
mpenzi.
Sina mtu.
Acha tuangalie. Najua kuna haja kuandikia mate angali wino upo, si ndio?
Kweli.
Una delete messages
Si zote, moja moja tu.
kama gani?
Kama za sana sana kuna za Safaricom wanafuta vitu kama hizo.
Ah, nasema kwa WhatsApp.
WhatsApp au asifuti.
No futi. Nataka kuniambia uchat na watu.
Wana chat nao.
Juu hapa naye sioni, naona tu ma groups.
Groups ndo ziko hapo.
Unaona? Ni ma groups tu ndio tunaona. No messages, ni groups tu. Are you sure you are not deleting any messages?
Huwa sifuti.
Sasa bibi yako angalie.
Acha akague.
Najua bibi ndiye anajuanga. Angalia hadi hiyo Facebook yote venye mlimit. Maybe inaweza kuwa kuna dem mwingine huko. Anamtext inbox. By the way, unajua kuna wenye ukiona mtu achat WhatsApp, ana chat Facebook.
Ni kweli.
Ama nini Telegram.
Iko sawa.
Si uongo.
Ako sawa. So hakuna messages.
Hakuna.
Good one. Mimi bibi akishaangalia siwezi kuwa nayo na issue.
Asante.
Niweke tena password. Mimi bibi akishaangalia mbona nisumbukane tena? I hope, hebu niangalie kuna kitu sijaangalia. Acha niangalie kama ume hide messages. Hakuna.
Iko sawa.
Okay. Hii simu yako unapenda kuongea na nani nayo sana?
Wazazi wangu, sister wangu na bwana wangu.
Umemsave aje bwana?
Mine.
Hebu nipe namba 07
23 103.
23. Achia hapo. Usiseme sana watu waanze kukupigia simu.
Kweli kweli.
Ah, by the way amekusave mine.
Iko sawa. Hebu niangalie.
Mine. Ndio hiyo.
Nimeiona.
Mine.
Kumbe unanilike.
Ni mtu mwenye ako loyal, si ndio?
Ni kweli nimeona.
Anakupenda. Okay. Mbona nikuuliza swali. Mbona hii simu yako umeweka password kila mahali? Mbona umeweka password? Wewe unashika simu?
Huwa sishiki.
Juu nimeingia kwa inbox, ameweka password. Nikienda kwa WhatsApp ameweka password. Kwa nini? Is there anything that you, hata Facebook ameweka password?
Kila kona.
Nakuanga na marafiki huwa wananiombanga simu. Sawa, kuna vitu hafai kuona. Yangu ni ya mzee yangu.
Okay. Are you comfortable with that explanation?
Nimemwelewa.
Umemwelewa? Haya, mwambie tuweke password. Tuweke password yako ya WhatsApp.
Babe, kwani si unaniamini?
Sasa siweke hiyo password. Tuko na.
Babe, si huwa nakupenda.
Unanipenda, nimekubali, sijakataa.
Mbona ikifika hapo lazima unaanza babe na unaniamini? Na yako ameangalia.
Napenda mrembo wangu.
Okay. Acha tuone. Acha tuone.
Haina kitu. Mi niko loyal.
Acha tuone. Acha tuone. Tuweke tu password. Mwambie tuweke password tuone.
Acha aeke.
Haifunguki.
Funguka.
Amefungua. Nimeona hadi alifungua group ya official ya Mzae. Huyu ni picha ya Mzae. Huyu ni picha ya Mzae.
Ni picha yenye the late baba.
Honorable the late. Huyu acha tumpe heshima zake.
Lazima apewe heshima.
Exactly. Oh, unasoma hiyo shule yake? Ulikuwa unasoma hiyo shule yake ama hii ilikuwa group ya?
Group ya nini?
Juu group icon nimeona umeweka Honorable Raila Amolo Odinga.
Amolo Odinga.
Okay, hiyo sitaingilia hata sitaangalia. Ni nani unapenda kuongea naye sana? Uliniambia ni bwanako.
Na marafiki zangu tu.
Okay. Umeniambia wedding yenu ni ya?
Disemba.
By the way, naona tumeanza kualika watu.
Ya, watu wamealikwa kwa wingi.
Okay.
Kuna makosa?
Na message fulani naona hapa, but I fail to understand because hii picha DP iko hapa naona ni ya msichana, but message iko hapa ndio nashangaa. Who is Sarah?
Inakaa.
Sara ni rafiki yangu.
Sarah ni rafiki yako? Na mnaongea story gani na Sarah? Na mmeniambia mko na harusi.
Sara huwa tunaongelea tu like tusalamiane hivyo. Anakuja kunisalamia namtembelea. Hivyo tu.
Unajua mimi napendanga tuongee tu ukweli. Si ndio? Hakuna haja nikuwe uko na mtu na kuna vitu unaficha. Kama upendi bwanako unamwambia tu bwanangu.
Sina mpenda babe, sina kupenda.
Like for example tu.
Unanipenda?
For example tu, hii ni example napeana.
Ndio.
Kama upendi mtu nipo ukimwambia enye mimi naye sikupendi. Juu naye niko sure kama hii yenyu hii wedding niko sure mmetumia do.
Sana.
Mob sana.
Si ndio?
Po nimejipanga vizuri.
Ambia bwanako ukweli kama kuna kitu unaficha. Juu mimi nitaisoma.
Hakuna. Si huwa naongea na marafiki zangu.
Hii yenye mnaongea about Sarah.
Hakuna kitu naficha. Sara huwa namtembeleanga Sara. Si unamjua Sara ule wa kina Njeri?
Oh, yule ana dread.
Eh, huyo.
Yeah.
So Sara si huwa anakujanga kwetu.
Ya huwa anakam.
Tunakulanga supper na mwescorting akienda kwake. Yeah.
Bro, wana discuss nini?
Nimesearch the word I'm horny. Sawa?
Amuhoni.
Yeah. Ikaleta Sarah. Na nikiangalia DP ni ya msichana. Ni sawa? Nataka tusome na wewe. Sarah hata ndiye alimuuliza eti ni nini nasikia hizo babe? Nasikia fununu kuwa unataka kuget married. Ni ukweli na unataka kufanya hadi harusi. Is it true ama ni zangu tu na mimi unanidanganya huku? Akamwambia ni uongo, mimi hakuna harusi nataka. Kwani hizo story ulisikia wapi? Hakuna harusi nafanya mimi na niko married na nani? I'm not married. Mimi si nilikwambia niko kwa bro yangu. Sarah akamjibu akamwambia, but si nimekuwa kwenu nikakosa mama yako na baba yako, but nikapata ule mtoto wenyu mdogo na akaniambia uko kwa bwanako. What is not going on? Nani ananificha? Niambie tu ukweli, kama unipendi Sarah, it's better uniambie niache kukusumbua. Kama uli move on niambie. Haiwezi kuwa mimi nakungojea hapa umalize masomo yako tu tukue official juu nimeshaambia hadi wazazi wangu, nishaonyesha hadi picha yako, hadi unakumbuka nikikuintroduce. Already nimekuintroduce, then Niwaambie nisikie ati umeoleka. Unadhania nitafeel aje? Akamjibu akamwambia, don't worry babe, mimi hakuna kitu kama hiyo, hizo ni rumors tu. Wewe acha kusikiza mambo mingi. Unafaa kunisikiza ama unafaa kusikiza watu wengine? Akamuuliza, kwani sister yako mdogo anaweza nidanganya? Akamwambia huyo ni mdogo na hata hajui. Akamuuliza, so sister yako hajui brother yako? Akamwambia hapana. Akamwambia okay, fanya aje, nataka tupatane leo, kama ni ukweli unaniambia haujaoleka. Bibi yako akamjibu akamwambia ni sawa sawa, saa ngapi? Mimi niko loyal. Akamwambia anytime, no come na tools. Ni sijui tools ni nini. Akamwambia ni sawa sawa, but my dildo ni kama iliisha moto juu niliitumia jana. Akamwambia haina shida, we beba tu tutacharge. Akamwambia okay, no problem babe. Huh? Hello, kwani uko wapi? Hello, hakujibu. So kumbe ilikuwa ukweli, unanibeba kama mjinga, si ndio? Hakujibu. Okay, so umeamua utanijibu. So kuanzia leo usiwahi ni call na yangu na wewe imeisha. Nimekuweka free na make sure umenirefundia the all money zenye nilikuwa nikikutumia. Mimi siwezi bebwa kama umbwa hivyo. Akajibu akamwambia hey babe, I'm sorry, ni venye simu ilikuwa silent, sikusikia ikilia na sikuwa na net, so ndio nakuja. Akamwambia ni sawa, understanding, ukifika uniambie.
Eh babe, hiyo ni nani?
Si ni Sara.
Sara mnapush naye aje? Hebu hisi.
Sielewi by the way. Sasa nimekuuliza hiyo swali.
Hizi message ni za nani?
Si ni Sara.
Mnadetiana na huyu mwanamke?
Hapana.
Are you a lesbian?
No.
Ama wewe ni lesbian?
By the way sija understand.
Juu huyu ni dem, Sara na wewe, Sara na Fei.
Babe, hapa hivi Njeri alikuwa ameniomba simu. So walikuwa wameet na nani?
But hii si anaita tu jina yako Fei.
Na huyu anakuita tu Fei.
Anakuita tu Fei.
Alafu pia unamreplyia Sara sijui babe, unamuita hadi babe. Dem mwenzako. We ni lesbian.
Hapana.
Venye tumepanga wedding next month. Unajua nimetumia do ngapi?
Mingi.
Cheki bro. Venye tumepatana na hapa, enyewe sikujui. Lakini nimespend a lot of money. Nimekopa do. Juu ya hii wedding yenye tuko nayo. Alafu sasa hii dem anakuja anafanya hivi. Mke wangu anafanyaje?
Mimi nikisikianga story ya wedding I know ni pesa. That's why umesikia ni before nisome nimemwambia tu. Ni poa, hufai kungoja mtu atumie. Ni poa umwambie tu before aanze kuspend.
Sasa ungeniambia mapema, sasa mimi nitafanya nini? Nime 2.5 zote.
Wedding yako ilikuwa ya pesa budget ya ngapi?
Please babe. Hiyo messages ni ya Njeri.
Sasa hiyo do yote juu tushapima kila kitu, kama ni hizo suti ama ni nini, tushafanya kila kitu.
Please.
Alafu unanifanyia hivi.
Hizo messages bado ni ya Njeri.
Imagine unakulwa na demu mwenzako.
Please babe. Babe, ni ya Njeri.
Asi siwezi nikakubali. Juu message ndio hizi zinaonyesha.
I can explain babe.
Siwezi sitaki kwa explanation zako.
Babe, I can explain.
Aki sitaki kukubali. Bro, sijui sasa mtu kama mimi naweza ishi naye aje. Tayari ananicheat, anafanya vitu kama hizo. Hadi anamuita, wanaitana babe na ni demu mwenzake.
Na hata by the way alienda na hadi wakamit.
Babe.
Na hadi naona alienda akafanyiwa shopping, hadi ndio hizi picha. Alienda akafanyiwa shopping na kabaiwa the new dildo, unaona?
Mimi sioni kama nitakaa na wewe.
Ama hisi dildo. Ama ni mimi sijui dildo.
Si ndio hizi?
Hapana babe.
Ni mimi sijui dildo, si is that a dildo?
Sasa hapa hakuna cha unaweza nificha hapa. Vitu kama hizi mimi nitakaa na wewe aje? Itabidi sasa tuachane tu. Historia ya harusi mimi nimecancel.
Hapana babe, I can explain babe, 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 babe,
Mimi sitaki story zako. Sitaki story zako. Sitaki story zako.
Nisaidie mic yangu.
Wewe nenda eh.
babe. Si muongelesha haki, muongelesha haki,
Sitaki.
Nisaidie mic yangu.
muongelesha haki.
Bro, bro, nisaidie mic yangu.
Muongelesha haki please, please.
Sasa mimi nitamuongelesha aje? Sasa nilikuuliza tu. Unajua ni poa ambie mtu ukweli. Eh?
Sitaki story zake.
Well, by the way guys, before upange wedding uanze kuita watu, confirm, chunguza bibi yako vizuri. Eh, chunguza partner, your partner. Sasa ametumia pesa yote, bibi ni lesbian. Kati hiyo kitu, sometimes zingine huwa inanibo.
Kata hiyo, kata hiyo.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.